4 robo fainali, 1 shirikisho, zinakamilika kuwa 5. Furaha yako itatoka wapi Miko Kisugu kama Simba imetinga hatua ya robo fainali na unasema haujafurahishwa?
Furaha yetu kuiona Simba inakwenda nusu fainali, kwa sababu target ya Simba, malengo ya Simba kuiona Simba inacheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kikubwa nimpongeze ndugu yangu Dosa na wananchi wengine ambao wananisikiza kupitia vyombo vya habari. Sio kila muda ukiona saa yako imepoteza majira basi uzani kwamba saa yako mbovu. Kumbe kuna muda mwingine betri zimeisha, unataka urekebishe, tukaweka betri, saa inasema nini? Leo betri tumeweka kwenye saa, kumbe shida ilikuwa betri.
Kuna saa umewekea beti,
Saa tumeweka betri, saa haipotezi majira, inakwenda vizuri, inakwenda sawa sawa. Leo saa imesema vizuri.
Saa ya Dosa.
Lakini katika kuzungumza vizuri mbele siku zote saa kama kawaida yake, kimshale kidogo kikaanguka kile pa. Anasema tunawashauri Simba wende wakapambane. Iweje unamshauri Simba akapambane aliyakuwa Simba anajua kabisa huku nikokwenda kuna mapambano ambayo mimi nahitaji kuyapambania, ambayo nimepambania zaidi ya miaka 5 bado sijafanyaje? Sijafaulu. Kwa hiyo nimwambie Dosa, sisi tunajua ugumu wa nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Na kwa sababu tunautaka kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, tumemleta mwalimu mkubwa mwenye mazoea huko alikotoka timu zake kuziona zinacheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika au fainali. Sababu sasa nimwambie Dosa kumleta Benchika kuiona Simba malengo yetu mwaka huu yanakwenda kutimia, yanakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na mara nyingi mashabiki huwa tunazungumza sana kucheza nusu fainali. Bahati nzuri mwaka huu aliyezungumza wahusika kwa maana ya wachezaji. Naamini nyinyi mlikuwa mashahidi kama waandishi wa habari. Simba wakati inasafiri inakwenda Ivory Coast, mchezaji wa Simba Duchu aliwaambia wana Simba msio na wasiwasi, mwaka huu kwa mara ya kwanza Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kama mchezaji ambaye yeye anapambana kwa jasho na damu amezungumza, mimi shabiki nipinge nani? Kwa hiyo nimwambie Dosa asiwe na wasiwasi, mwaka huu mkombozi wa nchi atakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kuna ushairi ulikuwa ukiimbwa, lakini katika mishororo ilikuwa inasikika Simba Sports zaidi, na wengi walikuwa wanasema sasa ni muda wa Simba kujifunza kutoka kwa Yanga. Lakini baada ya bao 6 wanasema watajifunza vipi kwenye robo finali ya Ngama?
Hayo ni maneno ya watani, lakini kwa namna Simba alivyopata ushindi tunampongeza. Hatuwezi tukazungumza namna nyingine yoyote kinyume ya kumpongeza Simba. Simba amecheza robo finali mara 5 mfululizo. Si kitu cha kawaida. Timu kubwa barani Afrika zinalilia ya mafanikio. Timu kubwa zinatamani kuingia hatua za robo finali mara 3 mara 4 mfululizo. Sisi tulikosa malengo ya kucheza robo finali mfululizo. Lakini kwa namna ambavyo msimu huu tumeingia robo finali, na sisi tunasema tumeanza shirikisho msimu uliopita kucheza hatua ya finali, na msimu huu tunakwenda mbele zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo niwaambie mtani wangu, sisi malengo yetu tunajua, sisi mipango yetu tunajua. Kama wao wamezoea kutolewa hatua ya robo finali, sisi pia tutakwenda kuwafundisha namna gani ya kucheza robo finali.
Miko Kisugu, malengo yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. Robo finali hii kwao ni kama bonus. Unadhani wana nafasi ya kuonyesha kile walichonacho kwa nafasi ambayo wameipata hivi sasa?
Ni hatua nyingine, ni hatua ngumu, ni hatua ambayo unakwenda si kwa sababu ya bahati, ni hatua ambayo unakwenda kwa ajili ya uwezo. Unapokwenda kuizungumzia nusu fainali, maana yake unakwenda kuzungumzia timu 4 kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kuzungumzia robo fainali, maana yake unazungumzia timu 8 kwenye bara la Afrika. Hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali si hatua ya mtelezo kama namna ambavyo Yanga walivyoteleza.
Hapa wameteleza.
Yanga hapo wameteleza na bahati kawachukua. Mimi mara nyingi napenda kuzungumza kwa kunukuu, na mnukuu msemaji wao Ali Kamwe alisimama mbele ya waandishi wa habari akasema malengo ya Yanga, target ya Yanga kuiona Yanga inakwenda wapi? Makundi. Sasa leo Yanga haiko makundi, Yanga imekwenda wapi? Robo. Ndio malengo na target za Yanga? Jibu sio. Je, wamefikaje robo? Kwa kuteleza. Hakuna mwana Yanga mwenye akili timamu anaweza kulikataa hili.
Kwa sababu ushahidi upo. Aliyezungumza msemaji wao, wewe unabishabisha, njoo. Njoo. Uje kukana kwamba Ali Kamwe hakuyasema hayo. Katiza hivi, pita hivi.
Aliyasema, kuyasema sio tatizo. Aliyasema target yako inaweza ikawa yako. Unasema?
Nimesema kwa mujibu wa maelezo ya Ali Kamwe, Dar es Salaam Young Africans target yao ni kwenda kucheza makundi katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa bahati mbaya Yanga amefika robo. Je, target ya Yanga ilikuwa robo? Target ya Yanga ilikuwa makundi. Na kama kweli Yanga kafika leo robo, target yao imepitiliza. Je, hii sio bahati?
Hatukufika kwa bahati, tulifika kwa uwezo. Wewe ni mwanamichezo uliyekomaa, huwezi kuambia Yanga amefika kwa bahati. Kuna watu tumekutana nao na wale watu tumewafunga, ndio maana tumefika mahala pale. Na kwa sababu tumeshavuka kwenye target yetu, basi target yetu inaweza ikawa kuchukua hata ubingwa. Mpaka sasa hivi hujasikia tukitamka tena malengo yetu, ina maana tunakwenda sasa kuangalia mpaka mwisho wa mchezo wetu utakuwa ni upi. Inawezekana tukaishia nusu au tukachukua ubingwa, ndio target yetu. Nyinyi mmesema mnataka kuishia nusu finali, sisi tunataka kuchukua ubingwa huu, ndio target yetu mpaka sasa.
Miko Kisugu, mwisho wa mafanikio wa malengo ambayo umeweka ni mwanzo wa lengo lingine jipya. Walikuwa na malengo ya kufika hatua ya makundi, lakini haikuwazuia wao kuwaza hatua ya robo fainali kwa sababu timu wanayo, uwezo wanao na quality players wapo. Unadhani kwa nini unasema kwao imekuwa ni bahati?
Mimi naamini msemaji ndio kwa karibu na timu kuliko huyu. Siku zote kitu chochote kinahitaji malengo ya mwanzo kuliko ya mwisho. Baada ya kufanyia assessment timu yao, msemaji wao akaenda kuzungumza malengo ya timu yao. Sio mimi, atanionea tu. Na ndio maana hoja yangu ya msingi, Yanga hapa alikofika wamefika kwa kuteleza, haikuwa malengo yao. Kama mimi naongopa, huyu aseme kwamba Ali Kamwe hakuzungumza malengo ya Yanga. Malengo ya Yanga hayakuwa haya. Na yeye kama aishi kwa malengo, malengo yake kwenye maisha anaanza kati atuambie, anaanza mwanzo atuambie, anaanza mwisho atuambie. Malengo yake, target yake anaanza kipindi gani?
Yanapofika mwisho si ndio mafanikio yenyewe?
Huyu na ndugu mwandishi huyu hakukuelewa vizuri. Amekwambia mwisho wa malengo ya kwanza ni mwanzo wa malengo ya pili. Tulikuwa na target ya kuishia kuingia makundi, tumeingia makundi. Baada ya kufika makundi sasa tuna target nyingine. Kama unavyosoma, mimi nasoma ili nifikie form 4, lakini nikimaliza form 4 malengo yangu nikishinda form 4 malengo yangu ni ya kwenda form 5 na form 6. Naweza nikaishia pale, lakini nikishinda tena naweza kwenda university. Malengo yetu yalikuwa tufike angalau makundi. Sasa tumefika makundi. Target yetu sasa ni tuna focus mbele. Na ndio maana hatujaiondoa timu, tunaendelea kucheza.
Dosa walitoka kiume. Ilikuwa ni michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Unahisi kuna namna ambayo wanaweza wakatoka tena kiume ikiwa ni michuano hii ambayo ushiriki sasa ni timu mbili kutoka Tanzania?
Hakuna kutoka kiume kwenye mpira. Ukifungwa ndo umefungwa. Simba alipoteza kwa ajili ya kikosi chake akikuwa kizuri dhidi ya, nafikiri alicheza na Wydad Casablanca. Alitolewa kwenye hatua za mikwaju wa penalty. Tunachotaka kuambia Simba, hatua robo finali si hatua kama vile unakwenda kucheza na Namungo. Sio hatua kama vile unakwenda kucheza na Ihefu. Ni hatua ambazo lazima uwe na kikosi bora. Simba kacheza robo finali mara 5 mfululizo. Ameshindwa kusucceed kwenye hizi hatua. Namna hii msimu huu amepelekewa bingwa wake mtetezi wa ligi. Atakwenda kumfundisha namna gani wa kucheza hatua za robo finali. Tuambie kama watakuwa hawana video za watu walioingia nusu finali, basi wamwangalie Yanga anavyopitia njia za kwenda kushinda michezo ya kimataifa, iwe ni nyumbani iwe ni ugenini. Sawa sawa. Safari hii tupo timu mbili. Hakuna kipindi ambacho vitakuwa na maumivu makubwa kama msimu huu. Na hii sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga akitolewa pia itakuwa ni maumivu. In case watolewe wote wawili. Lakini ikitokea, na hii sio kitokea, kwa sababu mimi ukiniuliza unamuona nani nusu finali nitakwambia Yanga. Ukiniuliza unatamani Yanga kutana na nani nitakwambia ASEC Mimosas. Kwa sababu gani? Kwa sababu ASEC amecheza kwa hatua ya makundi na mpinzani wetu wa nyumbani.
ambaye ni Simba. Simba ameshindwa kumfunga ASEC Mimosas mechi mbili mfululizo. Sisi tunataka kwenda kumfundisha namna gani wa kumfunga ASEC Mimosas. Pili, namna gani ya kwenda kuingia nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo yeye mpaka sasa na miaka zaidi ya 50 kuingia kwenye hizo hatua. Kwa hiyo tunamwambia kama anataka kuingia nusu fainali Simba, aandae kikosi chake. Aandae pia mashabiki wake kisaikolojia, kwa sababu ni nchi pekee ambaye mashabiki wake wakitolea ama wakifungwa wanaamua kwenda kuandamana, wakiamua kwenda kutukana ni mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo safari hii waende wakafanya kazi kubwa sana kwenda kuhakikisha wanavuka tu ambazo wamefeli mara 5 mfululizo.
Ubora wake ulianzia kwa Uchebe, lakini haukusita kuwa na mwendelezo kwa Sven van der Broek. Hata Didier Gomes da Rosa alipotua hapa bado wana Simba walimuimba. Lakini hivi sasa tunamzungumzia Abdelhak Benchikha, wanamuimba bado na kumfananisha na wachezaji kutoka Young Africans. Unadhani ni nini hasa inapelekea sababu ya Clatous Chota Chama kufananishwa na baadhi ya wachezaji wanaotua Jangwani?
Ni kumkosea heshima Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Ni mchezaji wa 7 wa muda wote wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kufunga magoli. Ni mchezaji ana magoli 19 kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezaji anashika namba 7 kwa ufungaji bora wa klabu bingwa barani Afrika. Kumfananisha Chama na takataka nyingine ni kumkosea. Hizi ni namba ambazo ziko kwenye shirikisho la mpira wa miguu katika bara la Afrika. Nimesema ni mfungaji namba 7 wa muda wote, wakiongozwa na namba 1 Twist Mputu mwenye magoli 31. Clatous Chota Chama na magoli 19, mfungaji wa muda wote. Sasa kumlinganisha na vitu vingine kumkosea. Lakini ndugu yangu hapa anasema hiki kiburi nyinyi ndio mkitengeneza na jeuri hawa. Mmewatengeneza nyinyi waandishi. Wanapozungumzia Simba waizungumzie kwa heshima. Unapokwenda kumzungumzia Simba unamzungumzia